Sababu kubwa kabisa ni joto tu la kisiasa ambalo linapanda ndani ya uchaguzi wa kwetu, ambao chama chetu mtafahamu kwamba kuna uchaguzi unafanyika tarehe 21 ya mwezi huu wa Januari 2025. Tunategemea kufanya uchaguzi. Sasa kumekuwa na malumbano makali na mvutano mkali, na hasa mimi binafsi inajulikana niko na muunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe aendelee. Sasa kumekuwa na mvutano wa timu hizi Lissu pamoja na timu ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kilichotokea ambao ni ukweli wa Mungu na kilichoonekana ni wale wa upande wa Lissu ambao wako kwenye madaraka katika kanda yetu ndio wameweza kutengeneza hii ajali ya kisiasa. Ili hata ukiuliza mtu yoyote kabisa ambaye si mwanachama wa Chama cha Demokrasia kwa wakati huu sio sahihi kabisa. Ni kwamba nimeonewa, nimefanywa hivyo kwa sababu ninamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe, na walionifanyia hivyo waliokuwa ni katibu wa kanda ambaye kimsingi ni agent wa Freeman Mbowe wa Lissu na anamuunga mkono. Sasa ameungana na mweka hazina wa kanda na baadhi ya viongozi wa kanda. Kwa hiyo ndio umeona hayo matokeo yaliyotokea kwamba ikabidi wachukue hatua za kinidhamu kinyume kabisa cha utaratibu. Sijasikilizwa kwenye kamati ya maadili kama kanuni na katiba, kanuni na mwongozo wetu unavyotaka, kwamba mtu yoyote mwenye mashaka na maadili ya mtu fulani anapashwa apelekwe kwenye kamati ya maadili kwa mujibu wa katiba yetu, lakini ni kinyume kabisa cha kifungu cha mwongozo wa maadili. Ukiusoma wote ule mwongozo hauna utaratibu huu ambao wameutumia. Ni ukweli kamati ya tendaji ni mamlaka zangu za nidhamu, mamlaka ya nidhamu ya mwenyekiti wa mkoa, lakini wanapashwa wao wameniingiza kwenye kamati ya maadili kwanza. Sasa sijapelekwa kwenye kamati ya maadili. Yanaosema matusi kwa Tundu Lissu sijayaona, hawajaweka katika barua yao wala katika mashtaka yao. Yamekuwa ni mambo ya ujumla ambazo wamesema ninaandika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mtandao wa kijamii mathalani, kwa hivi karibuni, ambao moja na vitu ambavyo vimeingizwa ni maoni yangu ambayo nilitoa, nilisema kwamba ambao wao wameona ni tusi, ambao wao walisema ni tusi. Mathalani nilitoa tu maoni kwamba hatuwezi kuwa na mwenyekiti wa chama ambaye kila baada ya wiki moja wiki mbili tunaenda airport, wanachadema tunaenda airport kumpokea akiwa anatoka nyumbani kwake Ubelgiji. Sasa maneno kama hayo wenzetu wamechukulia kama ni tusi, kwamba ni utovu wa nidhamu kutoa maoni kama hayo kwenye mtandao au umemkashifu kiongozi. Lakini ni ukweli, Mheshimiwa Tundu Lissu mara kwa mara anakuwa hayupo nchini baada ya miezi mitatu miwili, wiki, ambao tumemwona juzi amerudi, amerejea kutoka Ubelgiji, watu wameenda kumpokea airport. So nikaona hii ni concern, kwani tuwe na mwenyekiti ambaye kila baada ya wiki mbili tunaenda kumpokea airport. Kwa sababu hapo unaweza ukalinganisha utovu wa nidhamu uko wapi. Tayari sasa hivi ninavyoongea na wewe, wakili wangu nadhani anamalizia hiyo application ya kuandika. Ninaandika rufaa tayari. Nadhani kufikia saa 9 itakuwa tayari rufaa imefika kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, ili niendelee kupigania haki yangu ya msingi. Nadhani na imani Katibu Mkuu na ofisi ya Katibu Mkuu itaenda kunitendea haki kuliko kuonewa. Maanake mimi na imani nimeonewa kwa sababu ya joto la kisiasa na nimeonewa kwa sababu simuungi mkono Tundu Lissu.
Mwenyekiti hajafukuzwa wanachama kama ambavyo umesema, hajafukuzwa wanachama,
Ndio.
lakini kilichofanyika ni kuvuliwa uongozi kwa maana ya uwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga.
Ndio.
Na ni kutokana na makosa ya kinidhamu ambayo ameyafanya katika mitandao ya kijamii kwa kutukana viongozi na baadhi ya wanachama, kitu ambacho kikao kilifikia maamuzi ya kumvua wanachama huo.
Alisikilizwa kwa sababu aliandikiwa barua ya kumjulisha kwamba anatuhumiwa kwa makosa hayo ya kinidhamu, na kwa mujibu wa katiba yetu ukiandikiwa unapewa siku 14 za kujibu, na yeye alipewa hizo hizo siku 14. Baada ya siku 14 unaitwa, unaandikiwa wito wa kuja kwenye kikao husika, na ameandikiwa barua ya wito, akaja, unapewa nafasi ya kusikilizwa, na alipewa hiyo nafasi ya kujieleza na kusikilizwa na kutoa utetezi wake. Baada ya utetezi kikao kinafanya maamuzi. Sasa anawezaje kusema kwamba ni hakusikilizwa? Yani kwa kusikilizwa kupi alikokuwa anakitaka? Utaratibu wa katiba au utaratibu wa chama. Kama anafikiri kuna hatua zimekosewa katika maamuzi yake, basi hizo hatua zilizokosewa ndizo atakazozitumia kukata rufaa. Kama ni wanachama kweli na wanaipenda hii taasisi yetu, waache hayo matusi, kwa sababu wanakigawa chama na kuleta mtafaruku na utengano na kudhoofisha umoja ambao tunao katika chama chetu. Na niziombe mamlaka za nidhamu za kwao ziwaonye na kuwachukulia hatua kwa kadri zinavyopata taarifa za makosa hayo. Wakati wowote wa uchaguzi, uwe ndani ya chama, uwe ndani wa uchaguzi mkuu wa serikali, jinai haiwezi kuacha kushughulikiwa kama jinai. Hauwezi kufanya makosa ukijificha kwenye kichaka kwamba huu ni wakati wa uchaguzi, na unaweza kufanya jinai. Ukifanya kosa lolote hata wakati wa uchaguzi, hata ungekuwa ni mgombea, unatakiwa kuchukulia hatua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.